Bwana, tuhamie hapo pia. Katika magoli matatu ambayo yamefungwa na Simba, asilimia kubwa magoli yametokea upande wa kushoto aliko bwana mdogo Nickson Dickson Kibabage, beki ya boli, mtu wa maana kweli kweli. Tumwagie maua yake kidogo, Hamis Kabwe.
Of course yes, tumwagie maua yake Nickson Kibabage. Binafsi nimechoka sana kumsifia Nickson Kibabage kwa sababu nishamuongelea mara nyingi zaidi, na bahati mbaya mimi nilikuwa ni muhanga wa kutukanwa wakati anasajiliwa Simba, nikatoka Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior. Mimi nachokiamini ni kwamba Nickson Kibabage ni tuseme ni top 2 ya mabeki wa kushoto kwenye ligi yetu Tanzania. Yaani ukimtoa Mohamed Hussein Tshabalala, anayefuatia ni Nickson Kibabage, ndo anakuja bwana mdogo Pascal Msindo hivi sasa. Sio vizuri eh? In terms of quality, ubora, uzoefu, sio vizuri. Nickson Kibabage kawashinda mabeki wengi wa kushoto na yeye ndio analikimbilia angalau daraja la Mohamed Hussein Tshabalala, japo hajalifikia, lakini yeye ndio anafanya nini? Analikimbilia. Sio vizuri. Angalau tunaweza tukasema okay, huyu dogo kuna kitu anaenda kukifanya nini? Kukifanya. Kwa kwangu mimi Simba kumsajili Nickson Kibabage, kwangu mimi niliamini kabisa wamesajili quality. So hata leo kuhusika kwenye magoli mawili, kwa sababu moja aliassist goli la Suleiman Mwalimu la kichwa, lakini pili ali pre-assist. Na leo upande wake kama ulikuwa unaangalia, kwa sababu alikuwa hayuko Ramadhan Chobwedo. Ujue leo Nickson Kibabage amerelax kwa sababu alikuwa yupo Ramadhan Chobwedo.
Kwamba Kibabage ka relax kwa sababu
Ramadhan Chobwedo leo ujue alikuwa yupo.
Babu, acha nongwa basi.
Kaka, Nickson Kibabage alimdhibiti kwa Chobwedo.
Sasa Chobwedo katoka wapi hapo?
Kuna muda huwa akabiki, yani kuna muda inabidi ukae naye ile nginja nginja. Ujue kuna muda Nickson Kibabage alikuwa anakaa na Chobwedo upiti, tutauana, vurugu, si vizuri. Lakini leo alikuwa amerelax. Kitendo cha kurelax leo ilikuwa inampa uhuru wa kupanda juu. Dodoma Jiji wamekiona leo. Alipata uhuru wa kupanda wapi? Juu. Dodoma Jiji wakakiona kwa sababu alipata uhuru wa kutengeneza crosses, lakini vile vile alikuwa anafanya mikimbio ya ndani zaidi ambayo kiuhalisia ilikuwa ni hatari. Kwa mfano zikipigwa penetration pass zikimkuta yeye akipiga V pass ama akipiga cross ni goli. So kwenye ku overlap Nickson Kibabage ni moja kati ya mabeki ambao mimi nawakubali sana. Ndio maana zile comments za kwamba apige cross afanye nini, kasema hivi jamani, watu wanamuongelea kwa chuki au wanamuongelea kwa sababu aliondokaga labda Yanga, katoka Singida, au kwa sababu aliondoka. Kama tunamuongelea Mtanzania ambaye tunamtakia mema na tunaongelea ubora wake, basi tumuongelee kwa uzuri aliokuwa nao. So Nickson Kibabage alichokifanya binafsi mimi hakijanishtua na nilikitarajia kwa sababu ni one of the best fullback ambao tuko nao kwenye nchi, hasa upande wa kushoto. Ukimtoa Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior, anayefuatia hivi sasa kwangu mimi nafikiri ni bwana mdogo Nickson Kibabage kwa ubora, na hata timu ya taifa angalia hata mwalimu akiita hivi sasa unaona anamuita Nickson Kibabage kwa sababu ya ubora aliokuwa nao bwana mdogo.
Anawaita wawili.
So performance bora sana hii leo, amewashughulisha sana Dodoma Jiji. Nafikiri upande wake ndio ulikuwa chachu ya Simba Sports Club leo hii kupata ushindi wa magoli matatu kwa sababu alitoa assist na pre-assist. Kulikuwa kuna combination moja ya Anicet Oura, Mwambo Lusaka Chama na Nickson Kibabage imewafanya vibaya sana Dodoma Jiji hii leo.
Kama bwana, mimi nikushukuru sana.
Una lingine kaka?
Kama una lingine wewe unaweza tukamalizia tu ukawapeleka kati.
Mimi nipo fresh kaka, wewe tu.
Jana bwana mwananchi bwana.
Mnafiki mkubwa.
Kwa mbinde kweli kweli.
Of course sasa mechi ngumu ilikuwa ile.
TMA.
Acha mambo yako bana.
Kabwe TMA ni wagumu.
Nani? Sasa wewe acha.
Yes bwana, huyo ni mbukuzi wa soka, tulikuwa tukizungumza michezo na hivyo ndivyo ambavyo ameweza.